Kigogo ameendelea kumwandama Sabaya ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya, lakini bila shaka kuangukia pua kwa Sabaya, yani ndani ya chama cha CCM, ni mafanikio makubwa ambayo muda wote na saa yoyote kulikuwa na changamoto kwa upande wake, na binadamu siku zote hakosi changamoto katika maisha yake na hata katika ukuaji wake. Manake kwa muda wote ambao ndugu yetu Sabaya, lakini pia aliyekuwa ni mkuu wa wilaya na aliweza kufanya makubwa yake kwa upande wake, kwa sababu siku zote binadamu sio kwamba atakuwa na mabaya peke yake, lakini lazima atakuwa na mazuri yake. Yaani udhaifu kwa binadamu sio jambo ambalo ni la kuweza kumstua mtu, lakini kaa ukubali kwamba muda wote na saa yote, kwa kuwa ni kipindi ambacho kwa sasa hivi tupo katika maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, lakini pia ni nafasi pekee sana kuweza kuwaona viongozi kama Sabaya wanaweza kupata uteuzi ndani ya taifa letu la Tanzania. Na hilo pia hata kwa Kigogo nimeweza kuinukuu kwamba bila shaka kulikuwa na ile kauli ya kwamba Sabaya ameweza kuangukia pua ndani ya chama cha CCM, lakini ameweza kuangukia pua kukiwa na mafanikio ya kuweza kujifuta na kuweza kupata uteuzi. Pindi mtu anapodondoka, unaweza ukadondoka, lakini unapoamka na kujifuta mavumbi, manake unakuwa katika usafi ambao unazidi kufanya na kukupa ujasiri na uimara wa kuendelea kufanya movement, lakini pia kuweza kufikia zile success ambazo ulikuwa unatamani kuweza kuzifikia kama moja ya sehemu ya development kwa upande wa maisha yako kwa ujumla. Lakini hili kwa Sabaya nafikiri ni swala la muda tu, kwamba at any time na at the right moment, at the right place, ni kwamba yani Sabaya anaweza akapata uteuzi muda wote na saa yote, nikiwa nazungumzia hapa, na sidhani kama pia inaweza hata ikavuka hata end of this year kwa 2024. Tukutane kwenye comment kwa hili ambayo nazidi kuliweka sawa ndani ya platform ya Hatuboi Media, and this is how we do.